Na baadhi ya washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Nandi wametaka jopokazi lililobuniwa na Rais William Ruto kutathmini ubora wa mtaala wa CBC kujitokeza na kuchukua maoni ya washikadau wote bila ya kusahau wale wanaoishi mashinani ili kuhakikisha kuwa wamepata taswira kamili ya kuhusu masuala yanayokumbwa mtaala huo. Mtaala wa CBC umekumbwa na pingamizi nyingi kutoka kwa wazazi wanaosema kuwa mtaala huu ni ghali mno, huku walimu wakidai hawakuhusishwa vyema katika mchakato na hivyo basi utekelezwaji una changamoto chungu nzima. Wakizungumza mjini Kapsabet, washikadau hao wanataka jopo hilo kujumuisha mazuri ya mfumo wa 844 na yale ya CBC angalau kupata mtaala ulio na manufaa zaidi, sio tu na wala sio mzigo kwa wazazi, walimu na hata wanafunzi.
So you find other parents are not able to afford that. And so the government should maybe be able to provide fund for that. Otherwise, CBC is so good, only the expenses, and also it is time consuming for the teachers and for the learners, because you see, for the 30 minutes or 35 minutes in maybe upper primary school, you find that the 30 minutes gets finished before you even do half of what you're supposed to do.
Tuna mambo sehemu baadhi ya mafunzo ambayo yanaelekeza wanafunzi waendelee ama wafike kwenye wapate mambo mengine kwenye mtandao, na hata tunatuma hawa nyumbani kwamba waende wafanye hivi na wazazi wao. Utakuta kwamba tuna wazazi ambao labda hajiwezi, rununu walio nayo ni ile ambayo haiwezi ikamudu mambo ya kuingia kwenye mtandao.